Vile sie tutapita. Yesu anasema hivi, Mathayo chapitre 28 verset 20. Yesu anasema mkiwafundisha kushika maneno yote ambayo niliwaambia, tazama mimi Yesu ni pamoja nanyi siku zote za maisha hapa duniani.
Amina.
Amin, amin.
Amen.
Ndio si hatuko kwa ile kusema seme oh, nuit de traverse, tutakuwa na maombi tutavuka ngambo. Maombi ya kuvuka ngambo, vile tunaanja maombi tunavuka ngambo. Si Yesu ashatuambia il est avec nous mpaka mwisho wa nini? Il est avec nous. Donc ulale usiogope hata kidogo, hata masasi zinasema wewe zile haiko zako, Jésus est avec toi. Amen, amen.
Amen.
Donc wakati uona nja ugope useme ha niende kemea. Hey, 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 niende kemea. Hey, pepo ya kufa. Vile haiko vyetu, sie Yesu Mungu wetu iko hai. Il est vivant. Il est avec nous. Hawezi tuacha hata vilikuwa hai. Amen, amen.
Amen.
Tunashukuru kila mmoja ambaye amefika mbele za Bwana, na siku ya leo ni siku ya furaha kubwa parce que tulikuwaka hapa dimanche na leo tunakuwa tena hapa, na wote wenye biko natupata kwa mitandao tunasema aduka Mungu abariki kila mmoja. Mahubiri yenye tulipitiza dimanche watu wa mingi waliifuata hivi, tunaamini siku tutakuwa hapa watu watakuya mingi biko na kuyafuatilia ile mahubiri. Mungu abariki kila mmoja.
Amen.
Tunaona kulikuwa mama yetu wakakuba afike, sijui kama probleme nini. Naomba tulifika kule na anapanga kwa hospitali hivi, tutaona ona kama tutaenda muona, na kuna wengine benye batafika tu. Amina.
Amen.
Batafika. Donge musiogope. Umsikia niwaambie. Verite njoo hii. Pastor Daniel juzi ndio alikuwa ananiambia aseme wakati mtu unaanjaka kukitu, eh? Nikamata mfano wa motare wenye wanaitaka batamor. Unaona batamor? Wenye walianjaka atamor. Leo ndio wanasemaka cha mwisho. Bongo kweli?
Kweli.
Ukianja kukitu na waka na cha kusema unaona anjaka kero tu. Nyie eske mnajua kama mambo iko haya? Eh? Ndio maana natawaambia nyie watoto wenye mlifika, eh? Merci kufika wageni. Wageni kwanza tuwapigia mikono. Merci mkuwe nafika. Akina Frère Sylvain. En tout cas, que Dieu vous bénisse. Okay. Unaona na nani kuko mwingine mwenye alisema si atafika. Bon, labda nani Papa Jacques. Kwake ni kule mbali, na iko motari asema atafika leo, mais sijue labda bibi yake ni mdhaifu. Hivi siku nyingine labda tutakuwa naye hapa. Hivi msiogope, tuko naendelea, tunashofe shetani, tunaiwakishia moto mpaka naenda sema tumekuwa menase. Niliambia watoto wengine, waliambia waseme pastor utuuzie fafara. Tunapenda siku tutakuwa nenda batiza, tunapiga fafara. Ile fafari naamini siku estrema nyingine itakuya kwa kuipiga wakisha kuwa fafari inakuya. Siku tutakwenda batiza hata kwa mtu mmoja, kumbe tuna alerte quartier mzima. Si mtu alibatiziwa. Amen, amen.
Amen.
Asante, Mungu awabariki nyote. Tunaenda chukua neno la Mungu sasa, tusikie neno la Mungu. Parce tulisema tunafaa kwa wakati kadogo tusimame tusikie neno la Mungu na tusome neno la Mungu. Tunakamata kitabu cha Luka. Luka sura yake ya 5 na mstari wake wa 12 mpaka 14. Mniruhusu niongoze usomi katika jina la Yesu.
Amen.
Ilikuwa wakati alipokuwa katika mji mmoja, tazama, palikuwa mtu mwenye kujaa ukoma. Naye alipoona Yesu akaanguka kifudifudi, akaomba kwake akisema, Bwana, ukitaka unaweza kunisafisha. Akanyosha mkono wake akamgusa akisema, ninataka, Safishwa. Mara moja ukoma uliondoka kwake. Akamwagiza akimwambia mtu akamwambia asimwagize asimwambie hata mtu mmoja, lakini kwenda ukaonyeshe kuhani mwili wako, ukatoe zawadi kwa kusafishwa kwako kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwao. Ndilo neno la Bwana. Tunaweza kukaa. Mungu awabariki.
Amen.
Katika somo yenye tulikuwa nayo toka Dimashi, yenye tuko naendelea nayo, tuliwaambia kwamba ilikuwa ni kuabudu Mungu mmoja, na tuliwaambia kama namna gani mtu anaweza abudu. Tukawaambia kwamba sie Mungu wetu ni mmoja, ni Yesu Kristo. Maana Biblia inasema kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa kwanza niwapatie hapa shairi hapa. Tite chapitre 2. Tite chapitre 2. Tite chapitre 2 verset 13 inasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Amina. Hapa Biblia inasema kwamba Yesu yeye ndiye Mungu mkubwa. Vile kama Biblia inasema kuko Mungu mkubwa ni mmoja. Hakuna wa Mungu wakubwa wa de. Il y a un seul Dieu mwenye alijitoa, mnasikia, ambaye alijitoa mwenyewe. Vile wakati unasikia Biblia inasema kwa maana Mungu alitupenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee. Ule ni Mungu mmoja, Yesu Kristo alikuya akatoa mwana, na ule mwana ni mwili yake. Selo Biblia gisi inasema.
Amen. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Vile mwili yake ndio wanaita mwana. Alitoa mwili wake kwa ajili ya uzima wa dunia. Mimi alikuwa ni Mungu mmoja. Ndio Biblia hapa inasema gisi tulikuwa nafuata somo yetu. Biblia inasema kwamba tulikuwa nakuta kwamba kwenye tulienda kuta shetani anakuya jaribu Yesu. Shetani akakuja akasema imeandikwa. Imeandikwa. Kama uko mwana wa Mungu, mwaniabudu. Na Yesu akamwambia hapana, imeandikwa tena. Ndio pale nikawapatia shauri kwamba usiitikake mafundisho ya kila mtu. Wakati mtu anakuambia Biblia inasema hivi, na wewe mpatie verse. Mpatie verse. Mtu anakuambia hivi na hivi, mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu na mwenye alibatiziwa kwa jina la Yesu ni kimoja. Na wewe mpatie verse, useme vile vinaandikiwa wapi? Ndio maana tuliwaambiaka kila mtu akwe nasoma Biblia, mkamate mabiblia. Biblia ziko hapa ni za mingi na wewe. Au mshafika mwenye anasomaka mabiblia sana. Amina, amina.
Amen.
Inaomba mnakuwa nasoma Biblia. Ndio maana nikamwambia niseme mtu asikudanganye, mtu donge asikuye anataka kuletea mafundisho moya hivi. Mwambie vile vinyoko unasema vinaandikiwa wapi? Oh, Wakristo wa kwanza nao walikuwa kana wanabebaka na misalaba na mashapeleza kufika huko, za kuselelemba huko. Mwambie vile vinaandikiwa wapi? Oh, Wakristo wa kwanza walikuwa nao tu na wanafanyaka hivi na hivi na hivi. Mwambie ile unasema inaandikiwa wapi? Shetani sasa kuyaka Yesu aseme imeandikwa hivi, kama kwa mwana wa Mungu fanya hivi na hivi. Na Yesu akamwambia imeandikwa tena. Shetani sasa alienda kaona gisi arigima zake zimekuwa zimeisha, yeye peke akafanya nini?
Akaondoka.
Akakimbia. Ndio maana wakati mnaonaka tuko nafanya madebana watu, tuko siri na sie peke. Wakati mtu ameshakosa maarigima, anafuataka aenda aseme huyu ni mshire. Ndio vile shetani iliachaka Yesu ikakimbia. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Na ndio tukaenda kuta sasa gisi tulikuwa nafuata shetani anasema Yesu ukipiga magoti kwangu kuniabudu nitakupatia yote. Ndio tukawaambia kwamba katika maabudu ndio mko vyote. Vile si TV Mungu akutendee kitu cha mkubwa. Kitu cha kwanza abudu, umwabudu. Na tukawaambia kwamba usiabudu Mungu mwingine, usiabudu mafundisho ya watu wengine, Abudu yote yenye Yesu alisemaka, yenye wa mitume walifanyaka nini? Walisemaka ile njoo kweli na njoo amina. Wakati unapiga magoti usiende omba Betasamba, Nyamirembe, Katunazira, Nyamiisa, Nyamikene, Gabrieli, Mikaeli. No, wewe piga magoti useme hapa nini naomba Mungu wangu, na Mungu wangu ni nani? Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Amen.
Wakati unapiga magoti ujue gisi mie sipigie hapa magoti yangu kwenye malaika, kwenye Betasamba. Wewe unajua hapa ninapiga magoti mbele ya Yesu, Mungu aliye hai. Maana Biblia imetuambia mtito kwamba yeye ndio Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mwokozi ni mmoja. Amen, amen.
Amen.
Turudie basi mu verse yenye tumesoma. Ilikuwa Luke chapitre 5 verset 12. 12. Mwagano Jipya. Nafika Mwagano Jipya venye abajua mali. Matendo anajua kabila. Agano Jipya unafika kunakuwa Mathayo, Marko, Luka. Naona nani frere nani frere siki Silve. Mathayo iko huku huku kuya huku huku. Fungula bien. Voilà.
Kumwisho tena.
Pale umefika mkitabu gani?
Chaule chikwa ni Luka 3 hata juu.
Yohane.
Rudia.
Kuya huku. Tena rudia kule nyuma, kule kwenye umetoka. Pale unatafika ku Luka. Luka 5:12. Pale kwenye tumesoma. Turudie mwa ile historia. Aseme ilikuwa wakati alipokuwa katika mji mmoja, na tazama palikuwa mtu mwenye kujaa ukoma, naye alipoona Yesu akaanguka kifudifudi, akamuomba kwake akisema, Bwana, ukitaka unaweza kunisafisha. Yesu akanyosha mkono wake akamgusa akisema, ninataka, safishwa. Mara moja ukoma ukaondoka kwake. Amina.
Amen.
Tuzungumzie huyu mtu mwenye alikuya mbele za Yesu akiwa na ukoma. Na paske tuko nasema juu ya kuabudu Mungu mmoja, tuangalie kama huyu mtu alifika mbele za Yesu namna gani. Na huyu mtu alikuwa na ukoma. Hii ukoma inafananishwa na nini? Inafananisha na kila vitisho vyenye mwanadamu anakuwa navyo. Ukoma ya kila mtu unaweza kuwa labda huko katika dhambi fulani, ile dhambi ni ukoma. Unaweza kuwa katika jaribu fulani, ile jaribu ni ukoma. Unaweza kuwa uko na hitaji fulani, magonjwa fulani, nayo ni ukoma. Yaani ukoma inafananisha na kila tatizo yenye mwanadamu anakuwa nayo, ndio inafananishwa kama nini? Ukoma. Biblia inasema sasa huyu mwenye ukoma wakati alikuwa na ile hitaji yake, alikuwa na ile tatizo ya magonjwa, alikuwa na ile tatizo ambayo alikuwa nayo, Biblia inasema yeye hakuenda kwenye watu wa dunia. Ambia jirani yako, solution yako haiko kwenye watu wa dunia.
Solution.
Solution yako haiko kwenye watu wa dunia. Solution yako iko kwa Yesu Kristo. Amina, amina.
Amen.
Biblia inasema huyu mtu hakuenda kwenye wafumu, huyu mtu hakuomba Chitazama, huyu mtu hakuomba Nyamirembe, huyu mtu hakuomba malaika. Sikia, huyu mtu hakuenda na kwa pastor. Amina.
Amen.
Hakuenda kwa padri, hakuenda kwa mtumishi, lakini alijua solution yake haitatoka kwenye watu, itatoka kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Ndio maana nataka kuambia nyie benye tuko naomba na nyie, iwe mimi niko na hitaji zangu kwa Yesu. Ukisema useme pastor niombee, nitakuombea, lakini kukuombea haimaanishi kwamba mie njo niko na solution kwa maisha yako. Mie ninaweza kuwekea mikono, Mungu anapitia ile mikono, lakini mwenye anatendaka ni nani?
Yesu.
Yesu Kristo.
Amen.
Ndio maana wakati unapiga magoti, usizanie unapiga mbele ya mtu, piga magoti mbele za Baba, na Baba yetu ni mmoja, jina lake nani? Yesu Kristo. Biblia inasema huyu sasa, wakati alikuwa na ile ukoma, Yeye hakupenda kuenda fasi yengine, alijua solution yake itatoka kwenye Yesu. Alikuwa na ukoma. Ukoma niseme inafananishwa na kila hitaji ya kila mtu. Hitaji ya kila mtu inafananishwa kama nini? Ukoma. Umekuwa na hitaji, nataka kuambia solution yako haitatoka kwenye watu. Solution yako itatoka tu kwa Yesu. Donc sie wa Kristo, solution yetu ni kwenye Yesu. Ninakumbukaka Yesu anasema, aseme ninawaambia kweli kweli, wewe mwenye uko na ukoma, Yesu anasema njoni kwangu wewe uliye na mzigo, mimi Yesu nitafanya nini?
Takupumzisha
Nitakupumzisha. Vedire tatizo zote zenye wanadamu wanakuwaka nazo, mwenye iko na solution ya mwisho si Yesu Kristo. Biblia inasema seme huyu alipokuwa iko na ile ukoma, kitu cha kwanza alifanya nini? Biblia inasema aliona Yesu, na wakati alipoona Yesu akaanguka kifudifudi akamwabudu. Yaani kitu kia kwanza kwa mtu mwenye iko na hitaji kenye Mungu anakuomba, haiko tu kusema hey, Mungu basi ninataka sasa unipatie gari, napenda sasa unipatie parcel, napenda sasa uniponyeshe, napenda sasa unitendee kitu fulani. Kitu kenye Yesu anaomba kwanza, avant toute chose, c'est l'adoration. Yesu anapenda kwanza umuabudu. Yesu anapenda kwanza umuitike. Yesu anapenda kwanza umkubali. Yesu anapenda umuitike mu maisha yako. Umuabudu, umuitike. Kile cho kitu cha kwanza kenye Yesu anafanya nini? Anaitika kwanza. Biblia inasema sema alikuwa na iko na ukoma. Alikuwa na iko na ukoma, ne kitu huyu mgonjwa hakupenda kwanza Yesu, niponeshe kwanza ukoma, ndio utasema kwa wengine. Kwa watu mingi wanapenda Yesu abatendee vitu vingine. Donge Yesu aanze kuponyesha, Yesu aanze kusaidia, Yesu aanze kufanyia vyote. Wewe na huyu afanya hata kitu kimoja kwa Yesu. Kitu kenye Yesu anakuomba kwanza. Biblia inasema wakati alipoona Yesu, huyu mtu wa ukoma akapiga kwanza magoti mbele za nani? Za Yesu Kristo. Ukaitika gisi Yesu ni Mungu, ukaitika kwamba Yesu ndiye Bwana, ukaitika kwamba Yesu kwanza yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Wakati unaitika ile ndio maabudu, unapiga magoti mbele yake. Jambo yote ambayo ilikuwa nayo yenyewe imekupita ufahamu, Yesu atapita mbele yake na anakutendea. Biblia inasema kwamba Yesu huyu mgonjwa yeye akapiga magoti mbele yake. Wakati anapiga magoti anaenda kuta kwamba sasa nifanye nini hapa? Cha kufaa kwanza nipige kwanza magoti. Ndio maana nitawaambia kwamba nyie benye mnakuyaka hapa, bote benye wanakuyaka biko na kia tuombe pamoja Mungu. Hapana ukiomba pastor, tunakiomba Mungu. Mjue kwamba hatupigake hewa, tuko na kuyaomba Mungu mwenye iko hai. Ile hatua ya kukuya tu pa ile deja iko adoration.
Amen.
Wakati unapiga pa ya kwanza pili sasa naenda kule. C'est déjà l'adoration. Akapiga magoti. Inakumbukaka kuko pastor moya hivi, nabii wa uongo. Wewe wakati watu wanakuya ombewa, yeye anafanya nini? Ava ufike mbiro yangu, unaenda ashaka kreye kingine kabiro kadogo. Vedire unaenda jiandikisha kule. Wanasema sasa porque ufike kwenye biro kwenye yeye ule pasteur titulaire, uanje lipa, uanje acha kule kwanza quelque chose ya kuona daktari, sasa kuona daktari. Unaona madam unaanza unataka ona nani daktari? Hapo anje lipa kwanza kule quelque chose. Waliko watumishi wa shetani. Kama Mungu ananipatia neema mie, Yesu amesema ametupa kwa bure, tuwape kwa nini?
kwa bure, kwa bure.
Kwa bure, kwa bure. Huko mwingine mwenyewe alikufa hapa Malera hapa yule. Wanasema puke waende muzika, akose yeye alikuwa mlevi anaenda nako jisomo. Puke waende muzika, wanasema wanaenda ita wale wa makanzu. Wakati wanaenda muita, anasema iba puke padiri aende nani kisomo cha wavile. Kumbe mnaanja tia wakaomba $60. Kama hazia toka ero padiri na hata toka.
Kama haziyatoka ile $60 na haiyatoka. Na haiyatoka. Wakakazana wakasema basi bado mtusikilie huruma. Mtusikilie huruma. Asema kumbe mjikaze. Padiri akalala chini, haki ya Mungu sitadie. Sitaenda. Sitaenda. Wewe ulikuwa namna gani? Ilikuwa tu vile. Sasa mmepata saa ngapi? Kama sunga hiyo $10. Padiri ata animateur enda. Animateur ndo akaenda zika. Vous voyez mes frères, yani ni watu wenye hawakutumiwaka na nani? Na Yesu. Kwa mwingine mwenye alikuwa kananicheka hapa alikuwa ni muurani, chekura kwa muurani hapa Kuropwe. Hey, hawa wazee wenyewe wazee. Siku moja mtoto wake akakufa, akakosa wa kwenda nini chisomo. Mie peke njoo ule pale Caritas. Hey, Yesu, Yesu. Wananisinyale niko napita. Hakupasha kwa sababu batenda yeye. Wananiita wakati nafika pale na Yesu, Yesu, Yesu. Napanda mgari, wanatia maiti mu. Tunaenda Chitakanja niko naimba Yesu, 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 Yesu. Tunafika Chitakanja tulimuzikaka ku 19. Wala mtu akuzikwa ku 19. 19. Usiku ongi kule kumakaburi unasema wero wero visimu visimu. Amina, amina, amina. Me wakati nilifika kule hivyo nikatemwa nyeti. Yesu njoo Mungu wa master. Sie hata unaona nipinga mimi niko vrai mtu. Mukie tuabudu pamoja Mungu wetu. Amina, amina. Yaani huyu kitu kia kwanza kenye alianza fanya sekwa. Ijapokuwa alikuwa na iko na ugonjwa, iko na hitaji, me kitu kia kwanza alianza adoration, akapiga magoti mbele za Yesu. Wakati unaitika Yesu data vi, ukikubali Yesu, unakubali Yesu, unapiga magoti, unajua kwamba yeye ndio Mungu. Basi Biblia inasema mwenyewe aliumbaka mbingu na dunia, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, mwenye aliumba wanadamu wote. So no c'est Jésus. Wakati unaitika kile, tu accepte Jésus dans ta vie, unamuitika, iko adoration na Jésus anahusika na vitu vingine. Parce que mu adoration ndio mko kila kitu. Nimewapatia secret. Secret ndio hii. Jona uko naambia watu vinahubiri kanao. Niseme sie hatuko sawa pastor wenye wanasema kama mkuga na shida kwa maombi mara mama mna njia 6h mpaka 20h. Mungu maombi. Hey Yesu, Yesu, Yesu. Ni sie hatuko vile. Sie tunaombaka, tuna maombi yetu tunaomba usiku. Mchana tunaenda tumika. Ndio naambia kama mama wenye tunahubiriaka nao ujikaze mu maisha yako. Kumbe juu hatuhubiriake hatuombake sie kila siku saa wengine. Mkazi wakati kuna tumika usikose hata siku moja ya kusema na mimi ninaenda tuende hubiri pamoja. Basi iko siku moja kujuma tu ile tu. Unamrudishia kwanza nani? Utukufu. Unamrudishia adoration. Biblia inasema asema wakati alifika mbele yake akapiga magoti. Wenye wanasemaka Yesu haiko Mungu, utapiga magoti mbele ya nani? Ya mtu. Huyu alikuwa ni Myahudi, anajua jinsi Wayahudi hawezi piga magoti mbele ya Mungu. Me Yesu akakuya, huyu mgonjwa akapiga magoti mbele yake. Pascal alijua kwamba yeye ni Mungu. Oh, ninakumbuka katika kitabu cha Yohana. Nani mwenye wanaita Thomas. Thomas naye alikuwa Myahudi wakati Yesu alifufuka. Oh, Thomas akasema wewe ndiye Mungu wangu na wewe ndiye Bwana wangu. Eputa Thomas alikuwa ni Myahudi, alireconnaître divinité ya Yesu. Nyie wote mkaitika kwamba this Yesu ni Mungu kwanza. Avant toutes choses, mwenye anastahili kwa maabudu yako, sifa yako, tua vyote vyenye uko na mwenye anastahili ukireconnaître que c'est Jésus. Jésus atapita mukila hitaji yako na atakupasulia njia penye hakuna njia. Yesu ni wapie sana.
Amina.
Yesu ni wapie. Njoo huyu sasa akaambia nani? Msikie gisi alimwambia. Si ameshapiga magoti mbele ya Yesu. Amereconnaître gisi Yesu ni Mungu. Amereconnaître divinité ya Yesu. Msikie gisi alisema sasa. Akamwambia hivi, Bwana, Bwana, ukitaka unaweza kunisafisha. Mnasikia maombi ya Wakristo?
Alimwambia nini? Bwana, ukitaka unaweza kunisafisha. Ukitaka. Aishapiga magoti, iko na vile mgonjwa, iko na hitaji. Anaambia Bwana, anasema nini? Jésus, mon Dieu, ukitaka, si tu veux, mu Kifaransa, unaweza kunisafisha. Yaani mu maombi yetu sie watoto wa Mungu haiombe kuomba sawa pagani. Mnasikia? Sie watoto wa Mungu haiombe kuomba sawa pagani. Wewe mtoto wa Mungu unasema, "Hey Yesu, ulisemaka, wewe baba, ulisemaka useme tutakuwaka kichwa tutakuwaka mikia. Angalia hii siku nishakuwa mkia. Mungu wewe, Mungu. Uko wayere. Ah, Mungu leo hapana di, hapana. Mungu ni babako wala. Yaani kumkristo wenye ameokoka tusijifananishe sawa pagani wakati tuko naomba. Sie Mungu wetu ni Yesu Kristo. Wakati tunamuomba inaomba tunafanya nini? Tunamusiplie, tunamusihi. Anasema nini? Baba, ukitaka, si tu veux, si tu veux. Hauoblige Mungu. Eske pale alioblige Mungu? Alimwambia ukitaka. Vedire maombi yote yenye tunakuwaka nayo yenye unaweza omba. Haiko pastere njo ana exosaka, haiko pastere njo anajibiaka, haiko shetani njo anajibiaka. Mnasikia? Mwenye anajibiaka ni Mungu, selo mapenzi, selo mapenzi yake.
Yake.
Ndio maana Yesu alisema Matthieu chapitre 6 verset 9 à 12, anasema mnapoomba muombe Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanye nini?
Nguni. Yafanyike.
Vedire tuko kudunia chini ya mapenzi ya nani?
Ya Yesu.
Vedire wakati unakuya omba Mungu, muombe kulingana na mapenzi yake.
Amen.
Eske mnajua mapenzi ya Mungu? Mungu alipenda tuko humu. Mapenzi ya Mungu, Mungu alipenda tukale humu leo. Frère Sylvain alikuwa anajua kama atafika pale leo. Wewe umefika leo. Mais c'était la volonté de Dieu. Na tena usizanie ni nguvu yako. Non, c'est Dieu qui t'a attiré. Nyie wageni wote Mungu ndiye aliwaattirer. Ni mapenzi yake alikuwa anapenda mkuu hapa leo. Njoo huyu mgonjwa akasema, Seigneur, si tu veux. Ai Mungu. Ninashangaa. Imagine Mungu anapenda ukuwe pasteur. Mais wewe unapenda ukuwe président de la République. Ha. Maombi yako itakuwa namna gani? Mnajua kisi maombi yako itakuwa, utakuwa unapigana kila siku na nani? Na Mungu. Ndio unaenda kaona watu wabigi wanaenda muvitu vinakuwa naharibika. Unaenda mkiki kinaharibika, unaenda mwakile kinaharibika, unatenga hiki kinaharibika, unatenga nini inaharibika, parce que ce n'est pas la volonté de Dieu.
Dieu.
Haiko mapenzi ya Mungu. Ndio Mungu huyu mmoja anasema si tu veux. Si tu veux. Kama unataka. Kama unataka. Ndio ile maombi ya Wakristo. Donc kufika kwetu kukuyaomba Mungu. Haiko kukuwa naomba tu washa washa moto washa, ile haiko vile, ni maombi ya wapagani. Unasikia? Pia tukiange washa moto, hapana. Yesu ashaka washa moto, neno yake ndio moto. Unasikia?
Amen.
Wakati tunaomba tunalilia nani?
Mungu.
Tunalilia Mungu, tunamulilia, tunamusiplie. Yeye ndio iko na uwezo kukimbiza magonjwa. Yeye ndio iko na uwezo kukimbiza magonjwa. Yeye ndio iko na uwezo kukimbiza mapepo. Yeye ndio iko na uwezo wa kufungula mtu mwenye amefungiwa. Yeye ndio iko na uwezo ya kubariki. Yeye ndio iko na uwezo ya kufanya mtu anakuwa mtu mzima. Jésus seul. Ndio sisi tunakuja mbele yake tunafanya nini? Tunakuya mulilia.
C'est la parole.
Ndio maana sisi tunafika mbele yake, il faut pleurer Jésus. Ndio maana wakati sisi tunaombaka, piga magoti kama tutatosha machozi. Lilia Mungu. Ule mgonjwa akasema, Papa, si tu veux, kama unataka, kama unataka unaweza niponyesha.
Ndio ile maombi ya Wakristo. Unakuya lilia Mungu. Ndio mwa maombi yako mnakuwa tena adoration. Imagine uko kwa hospitali, eh? Uko kwa serumu. Serumu njoo ile kwa kuweye, mimi tunasema Yesu uko mwema. Haleluya. Haleluya. Uko kwa hospitali serumu uko kuweye. Haleluya. Na Mungu atasema huyu ni mushire. Toka hayo, toka hayo, toka hayo. Yeye peke peke. Vedire Mungu wakati anaonaka umemrudishia sifa zake, umemrudishia ukubwa wake, umemrudishia vyote, yeye peke peke anashukaka anasema hapana, anasema neno ya mwisho, hata kama mapepo zilishaka kukamata aye, ulishaka fungiwa aye, Yesu anakulibere. Amina, amina.
Amina.
Wakati amekuta kwanza umereconnaître ukubwa wa Mungu, ukireconnaître ukubwa wa Yesu, mapepo zenye zinakusumbua kama ndoto, mapepo zenye zinaleta mablokage kwa kazi yako, wakati Mungu amekuta heshima zako zimemrudilia, Mungu yeye peke peke anashukaka na zile pepo zinakimbia. Na hatukukukamata hata tunaku wengine viko huku wao wanakukamata wanakuzungurusha wanakuzungurusha wanakuangusha chini. Aseme njoo deliverance, ile haiko deliverance, ile ni deliverance ya kimapepo. Lakini Mungu unaweza kuwa unaikala na mwa ile kiti yako, ukisikia neno nyenye niko nakwambia hapa, unaikalisha yule Mungu njoo mwenye anastahili adoration maisha yako, unamrudishia sifa. Na kama uko pale mkiti yako, kama ulikuwa unasumbuliwa na mapepo, mapepo hizo peke peke zitafanya nini? Zinakimbia, zinakimbia hizo peke peke, na hatukukuangusha hata chini. Naona watu wanamwangusha chini, ambo pale wanaangushaka watu, wanaangushaka pale, wanaangusha watu. Ule ni mtoto kutokufanya nini? Kutokujua.
Ndiyo, ndiyo.
Ukweli ya maneno.
Ndio maana Biblia inasema sasa, aseme huyu wakati alifika kwenye Yesu akasema, papa, kama unataka maombi yenu watoto yetu, ninapenda niwasipie pardon. Wakati mnakuwa naomba Mungu, msimkamate mo Mungu kadogo, wala usimkamate mo frere yako. Shuka daboro, wakati umefika mbele zake, mbele zake, sasa uko mbele zake. Jua gisi ni Mungu mkubwa, umureconnaître, ureconnaître mkubwa wake. Sasa unamureconnaître, ha, yeye anashuka kanakia pasula njia penye hakuna njia. Unakuya mulilia, unamsipie, uti Seigneur Jésus, nimefika mbele zako papa, siku zimekuwa mingi. Niwaambie, wale wapatie ingine mfano. Siku moja mtu yuko anachunga kuku zake. Kuku ikatotola ipuse, msikie. Wakati alitotola ipuse, iko anakamata mihindi anaitupia. Muangalie jinsi kuku inakuwa pale, unaitupia mihindi. Wewe peke peke ulisema ni wakati ya kukulisha nini makuku zangu. Unatupaka hivi. Wakati unatupa hivi, makuku zinafanya nini? Zinagombania, zinagombania, zinagombania. Kila mtu anakamata moya moya, moya moya, moya moya. Mnasikia? Kuku yenye haiko pale haitapata kwa ile baraka. Yenye iko mbali haitapata. Vedire mimi nataka kuambia nini? Wakati Mungu anatupaka baraka zake, anaziletaka kwanza kwa wale wenye viko karibu na nani? Karibu naye. Wale wenye viko karibu naye ndio wenye Mungu anapatiaka kwanza. Ndio maana Biblia inasema Mungu hawezi funulia mambo yote siri za dunia hapa kudunia kama hayapitia katika manabii zake. Manabii wake ndio wale wenye viko karibu na yeye. Na baraka za Mungu haziwezi kuyashukia mtu mwingine, wewe mtoto wake wenye uko mbele zake kila siku anakuachilia. No, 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 no. Kama ni leo anakupatia, kama ni kesho atakupatia, kama ni kesho yake anakupatia, kama ni siku nyingine atakupatia. Yenye anakuita tu ile mpaka anakupatia, anakuita ufanye nini? Umuabudu siku baada ya siku, umkumbushe siku baada ya siku. Na wakati unamkumbusha kila siku, yeye tu utaona tu siku moja anakutupia tu hivi, naona kamata baraka zake. C'est la même chose.
Amina, amina. Amina, amina. Mgonjwa mwambie akasema, papa, kama ukitaka unaweza kuniponesha. Lakini nataka kuambia asubuhi ya leo, ujue kwamba Yesu yuko na uwezo ya kusaidia. Yesu yuko na uwezo wa kukusaidia. Yesu yuko na uwezo wa kukujibia. Biblia inasema hakuna kitu kinaweza shindikana kwa Yesu. Ndugu, wakati mko nakuya mbele za Yesu, mjue que toutes choses, toutes choses, toutes choses est possible. Mbele kwa Yesu vyote vinawezekana, vyote, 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 iwe nini, iwe nini, iwe nini, tout c'est possible à qui? À Jésus Christ. Biblia inasema kile kenye kimeshindikana kwa wanadamu kinawezekana kwa nani? Kwa Yesu. Ndio maana nataka kuambia usikate tamaa, endelea tu na Yesu, mulilie mchana na usiku, fika mbele zake usikie neno lake. Biblia inasema kwamba wakati Yesu huyu mgonjwa alililia Yesu, Yesu akasema ninataka uwe safi. Ndio maana kila mtu katika hitaji yake ambayo ulikuwa nayo, Yesu aende kupasulia njia pasipokuwa na njia. Yesu aende kutendea, Yesu aende jibia hitaji yako, Yesu aende kusaidia, Yesu aende kubariki, Yesu aende kuheshimisha, Yesu aende kuinua, Yesu aende kupatia uzima kwa ile hitaji ambayo ulikuwa nayo. Maana Yesu yeye ni Mungu, hawezi shindwa lolote. Kenye kilishakashindikana kwa maisha yako kinawezekana kwa nani? Kwa Yesu.
Amen.
Kwa Biblia kuna mtu mmoja walikuwa anamuita Ana. Mnajua Ana, bibi yake Elimeleki. Ana amemaliza masiku.
Bibi yake Elekana.
Voilà. Elekana. Hana mke wa Elekana. Amemaliza masiku na masiku hana mtoto. Msikia ile daire ile njungi kwa somo ya leo. Mimi niseme kidogo kuke ndaisemeka kwingine labda siku ya pili. Mnajua kulikuwa namna gani? Yeye Ana, watu wote mkartie wamemucheka. Watu wanasema huyu atakuwa na mtoto, hana valere, anakuwa anajisikia sikia. Mwanamke akasikia ke vraiment Mungu niende wapi? Sina na jamaa yangu inanitoka, na familia yangu inanitoka, na belle familia yangu inanitoka, marafiki wote wananitoka, niende wapi? Na Biblia inatuambia kwamba Ana yeye alijua kwamba solution yake itapatikana mtamble. Amen, amen. Alijua kwamba solution yake itapatikana mbele za Mungu kwenye tamble. Na ndio maana hapa tuko mtamble, hapa deja tuko mbele munyumba ya Mungu, tuko nazungumza na yeye. Ana akaenda lilia Mungu, akaomba mchana, akaomba usiku, akaomba asubuhi, akaomba kila siku, akakumbusha Mungu, akakumbusha Mungu. Biblia inasema sasa msikie gisi watu wanakuwaka. Aseme watu bakanja kwa namchekelea mbwe. Ni kweli anjiaka kila siku kasomo watu wanaanza mchekelea. Gisi na wewe wanakuona wakati wanakuona unakatia lodi hapo watu aha, kwa roho mimi ni bambi. Yesu baraka hazitoka kifasi kwenye kuko magari manini. Baraka, heshima, mali zinatoka kafasi kwa kudharaulika. Muangalie kwenye Yesu alizaliwa. Yesu anazaliwa mnini? Fasi ya mangombe, hospitali yote na yalamo watu meye yeye wanaenda mzala yuwa wanamutia muchinani chikese chenye mangombe zinakulia kamo ndio mwenye wanatia mo himajani wanamulalisha mulu. Mfalme mwenye tuko na budu sie wote kusema yeye ndio Mungu wa kweli. Baraka hazitokake fasi kwenye unaenda wazia utakose rero hapa, utakose hapa juu kuko bibi patro, baba vya magari nini na nini. Hapana, Mungu anatosheka baraka zake pale kwenye kuna zarauliwa, pale ndio kwenye kuko solution. Kisi tuko humu watu wanapita na we ngoja ngoja ngoja, waseme wakatale, tunaendelea mpaka dunia yote itasikia kwamba kulikuwa kwa watu wa hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio maana kwa nasema vingine kwa nahubiria hawa vajene mkwe na ukipe muhubiri. Donc siku itafika wakati tutaleta playa mzuri muhubiri, watu bakute kwamba tumekia tingiza madhabahu ya shetani. Amina, amina.
Amen.
Biblia inasema seme Ana akabakia mule, watu wakaanza mcheka, watu wakasema depuis uliajiaka uko mubya wapi kweli?
Tasa huyu hata wana mtoto huyu hana huyu. Huyu tu. Watu wakamucheka. Asemi ikafika na wakati sasa msikie. Na pastor balikuwa namuita Eli. Eli. Iko nakuwa naona kila siku hana mchezomo. Iko naomba. Aseme na sauti, alikuwa mpaka na sauti. Yesu, baba, baba, baba. Ikafika na wakati sauti ikaisha. Anaanza kuwa anasema baba, baba, nilikumbuka hitaji yangu Yesu. Yesu nilikuwa baba. Kinywa yake tuko na itingizika. Na pastor akaja hapo alikuwa anasema ana ukuwe na doze kwa kidogo Unakuja ya kidogo. Yaani na pastor anakuta kisi maombi ameexagere. Yaani nataka kuambia kwamba ça peut arriver des fois même un pasteur anakudécourager. Mais kenye kinanifurahisha c'est quoi? Anaenda avance, akaavance, akaendelea mbele, akaendelea mbele, akaendelea mbele. Ikafika tena wakati ule mtumishi akamuuliza Ana, lakini au juste c'est quoi? Aseme Ana akamjibia, nimeweka hitaji yangu mbele ya Bwana. Hakumwambia kama ni hitaji gani. Yeye Elia, yeye Ana hakuambia kama mtumishi kama niko na hitaji hii na hii na hii, hapana. Akamwambia tu nimeweka hitaji yangu mbele za Bwana, zile masiku zote niko na hitaji mbele za Bwana. Msikie, aseme nikakuwa yeye. Eli akamwambia ifanyike kama unavyotaka. Yeye akamwambia tu vile. Donc sie watumishi nikukwambia tu ufanyike kama unavyotaka. Jinsi unataka vifanyike kwako. Jinsi unataka vifanyike kwako. Jinsi unataka vifanyike kwako. Jinsi wewe unataka, hata kama sikusikia kama ni hitaji gani. Mwanasikia? Wewe njoo ni secret yako wewe na nani? Wewe na Mungu. Mimi sitakwambia nasema unahitaji nini. Unaweza niambia, jinsi hauwezi niambia. Ni secret yako na nani? Na Mungu. Mimi tu ninatia tu signature ifanyike kwako jinsi unavyotaka. Yuko mwenye utaenda letea hitaji yako sasa hapo, ati ile hitaji hapana, sio ile hapana. No, imagine unaletea mtu hitaji tena na idesoriente. Haiko vile. Mimi ni haja ya roho yangu, kwa maana wewe unaidesoriente. Vile tena napenda Mungu anitendee. Amina, amina. Amina, amina, amina. Ndio maana Biblia inasema Hana akatia confiance yake kwa Mungu, akaabudu Mungu mu maombi yake, akaita jina lake kila siku, mchana na usiku. Ikafika wakati Bwana akapatia mfalme, akampatia mtoto na jina lake ilikuwa Samuel. Or Samuel alikuwa njo mfalme, alikuwa njo mfalme wa kwanza mwenye hakika alikuwa akapanguza Israeli machozi. Ndio maana na wewe jinsi uko nafika mbele za Yesu, hitaji yenye uko nayo Yesu akutendee. Watu wote sasa wataiona, wanasema kabisa Mungu wa huyu ni Mungu anayekuwa juu ya yote. Yesu akutendee, Yesu akutendee, Yesu akuinue, Yesu akupanguze machozi, Yesu apasue njia pasipokuwa na njia katika maisha yako. Watu wakushangalie, watu wakushangalie na waseme kwamba kweli kweli Yesu ni Mungu aliye hai. Amina, amina.
Amen.
Aseme ikafika pale Sauli mgonjwa aliambia Yesu, aseme Yesu akamwambia aseme ninataka. Na Yesu anapenda tutendee vya mzuri mu maisha yetu. Msiogope, kila mtu muhitaji yake. Hata huyu mtoto wazazi yake wanaweza kuwa hawayakauza na parcelle. Mimi mtoto gisa aisha hajafika humu, mtendaka ule njoo anakuwa benediction ya familia yake. Yeye gisa pale anaweza kuwa iko pale, wazazi yake hawakufanyaka tena harusi, walikuwa kama mahali moya hivi, wala majamaa yao wanakuwa mahali ya maasili moya hivi. Mimi utaenda ona ule deke alishaanza mu presence ya Yesu. Itafikaka wakati ule ndio atapanguzaka jamaa yao nini? Machozi. Yesu ko bien, mimi nakwambia Yesu ko bien. Yesu ko bien. Yesu iko bien. Kenya anatuomba asubuhi ya leo. Biblia inasema sema sasa mgonjwa alifanya nini?
Yesu akasema ninataka, akamsafisha na akapona pale pale. Njoo ikakuwa ye, Yesu akasema sasa ile shukurani yako wakati utakia shukuru. Sikia mimi niwaambie secret njoo hii. Wakati Mungu amekutendea, njoo wakati ya kushukuru. Mtu asikwambie aseme utoe sadaka na hauyapona kuhitaji yako, no, ule ni voleur. Ule ni mwizi. Unasikia badi? Mimi nakuwa nawaambia, mimi sitafutake kusema sema inaomba niibe ibe watu, no, mimi nakwambia verite. Wakati Mungu amekubariki, okay, unafanya nini? Unashukuru. Na kushukuru mko sehemu mbili. Oh, nawapatia kwa wengine siku. Mnakuwa sehemu ya mtumishi na sehemu ya wazazi yako wenyewe walikuzalaka. Kwa mfano ulikuja hapa na hitaji nina kuombea, Bwana anapitia ile hitaji yako. Wale wenye wanapingaka gisi ushakuja hapa mkasomo, mwa ile shukurani yako kama ilikuwa $10, $5 ni yao na yengine ni yetu hapa. Ile $5 inaenda kule kwenda wafundisha gisi kweshi huku kushakuwa Mungu wa kweli. Ile ni somo tutaisomaka nyuma. Amina, amina. Amina, amina, amina. Ndio maana asubuhi ya leo Bwana amependa hakika tufanye nini? Tumuabudu na tumulilie. Wakati tunamuabudu, tunamulilia, Yesu hawezi akatuachilia. Mama, unasikia mama Charle? Njoo ile wakati uko nakia mbele ya Yesu hapa, uko nafanya kitu kia mzuri. Unasikia mama Charle? Papa donge wakati mnakuwa nasindikizana tu vile mbele za Mungu, mbele iko tu mkuonekana ya watu hivi kwa sababu vitu ya kama unakuwa kama na watu wana kama unasikia haya wala watu wanakuwa wanakuchekelea. Wewe acha secret yako, secret ni yako na nani?
Na Mungu.
Wewe na Mungu. Wewe na Mungu. Wakati uko na secret na Mungu, hakuna mwenye anaweza kudétacher. Wewe na Mungu kimya, hakuna problème kimya. Itafikaka wakati, mimi nawaambia kweli, itafikaka wakati. Unaona nishatengeneza mapodium njo zile. Nishatengeneza mapodium njo zile. Oh, onge vision iko mbali. Sasa itafika wakati hawa wa Sylvain wa Mathieu sasa utakuwa nasikia kisi niko nahubiri. Usingine masiku naanza watia ale. Niko na mkutano kwa mfano Msandreville ale. Fulani utahubiri. Fulani utahubiri kesho. Na mwingine voila, wanakuwa wahubiri wakubwa. Bedi niko na hatuone vitu vya hapa. Leo tuko msalo, siku zinakuya tutakuwa kama watu wengine parce que ninajua gisi Mungu, haki ya Mungu. Je vous dis la vérité. Tena nina lapa. Mungu wetu tuko naye huyu Yesu. Tukaendelea naye, ha mtaonaka moto. Ha, nakwambia hao watoto wenye Mungu anachekelea hawa watoto wale mtaonaka watakuwa moto. Ndio gisi mlikuwa kanaona moto inawaka kwa watu wa Pentekote wa mitume wa Yesu, ndio vile wale watoto mtaona waona biko na waka kwa moto. Jésus ashabaijaza mu puissance yake. Amina, amina.
Amen.
Ile wakinamisha kichwa yako tuombe basi. Kama utakuwa na hitaji, ioneshe mfalme, umulilie na mwambie kwamba Bwana, nimefika mbele yako na hakika kwa mwisho nitaomba kwa mwisho. Twende sote kwa maombi. Baba yetu unayekuwa juu ya yote, tumesikia neno lako kwamba ni sharti hakika tukuamini, tukuabudu, tukuonesha hakika ukubwa wako Yesu Kristo. Huyu alifika mbele yako na wakati alipoanguka kifudifudi, Bwana ukamsikia, ukahitaji, ukasikia hitaji yake. Ndiyo maana Seigneur Jésus, hawa wote ambao wamefika mbele zako Seigneur, kila mtu muhitaji yake Seigneur, umupitie, umupitie, umupitie Seigneur de gloire, umupitie, umupitie Seigneur de gloire, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus. Kila mtu yeyote jinsi ametoka hapa, jinsi ametoka hapa, Bwana aende ona mkono wako. Hali yote ambayo ilimfuatia ya kishetani, ya mapepo, ya magonjwa, dans le nom puissant de Jésus, ninasema dès maintenant imutoke, ihame, itoke, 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 iende mbali pasipokaliwa na watu. Dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, puissance yako iprotège watoto, iprotège bababa, iprotège wakaka, iprotège watoto wote na jamaa zao Seigneur. Acha basi Bwana Damu yako iwalinde, damu yako iwakinge, damu yako iwalinde, kila mtu katika kazi yake, kazi ya jamaa yake. Bwana, ninaomba baraka kutoka kwako, wapasulie njia pasipokuwa na njia. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, de Jésus-Christ, usiwaachilie Mungu aliye hai. Ee Yesu Kristo, Mungu wa kweli, ee Yesu Kristo, Mungu wa kweli, tumesikia neno lako leo. Ninaamini kwamba leo Bwana wote wanatoka hapa, neema yako inafuatana nao katika kazi zao, katika nyumba zao, katika mipango yao. Neema yako Yesu, afya yako inafuatana nao katika mili zao. Kila mtu aliyefika hapa na magonjwa ya kishetani, demendena ninaidera sine kusema wewe magonjwa ya kishetani toka mwili yake, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus. Hauna mamlaka tena, nguvu yako imekwisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu Kristo, uzunguke wote ambao wamefika hapa kwa asubuhi ya leo. Tumesikia neno lako, tumekuabudu, tumekuinua, upewe sifa milele na milele. Asante kwa sababu hautatuachilia, utakuwa na wote ambao wamefika hapa. Waone mkono wako, neema yako iwakinge, neema yako iwakinge, neema yako iwakinge, neema yako iwakinge. Hali zote za shetani ninasema ambao zinatawala maisha yao, maintenant dans le nom puissant de Jésus, nasema live, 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 quittez la vie de tout un chacun dans le nom puissant de Jésus, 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 dans le nom puissant de Jésus. Neema yako ninaipanda, afya yako ninaipanda, baraka zako ninazipanda, heshima yako ninaipanda kwa maisha ya kila mmoja, popote atakapopita, kwenye ataingia. Bwana, neema yako imukinge, damu yako imzunguke, dans le nom puissant de Jésus-Christ, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Tunakuomba hivi ni katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo, Mungu uliye hai, na wote tuseme amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Shangilia Yesu kwa makofi makubwa. Amina, amina, amina.
Amen.
Asante kwa wote ambao walifika kwa siku ya leo. Tumesikia neno la Mungu na hakika tumesikia kwamba Yesu ndiye Mungu wa kweli, ni sharti kumwabudu. Tumemwabudu, tumesikia neno lake, na yeye ninaamini kila mtu jinsi anatoka hapa unaenda ona nguvu zake maisha yako. Sifa na sifa. Mwenye na kasadaka, kama ulikia na kasadaka katusaidie. Wala. Si numero 3 5. Sifa na sifa ninakupa Yesu, wewe ni mwenye sifa kweli, sifa na sifa ninakupa Yesu, wewe ni mwimbi. Oh, sifa kweli, sifa na sifa kwa Yesu, sifa kweli, sifa na sifa kwa maombi, maombi yangu Bwana yakufikie, wewe Mungu wa heri. Maombi kweli, maombi ya Bwana yakufikie, wewe Mungu wa heri. Sifa, sifa na sifa kwa Yesu, sifa kweli, sifa na sifa kwa Yesu, sifa kweli, sifa na sifa kwa Yesu. Sitaki, sitaki kuomba omba kama kulialia, kulialia pori. Sitaki mimi, sitaki kuomba omba kama ndege, kulialia pori. Sifa kweli, sifa na sifa kwa Yesu, sifa, sifa na sifa kwa sifa kweli, sifa na sifa, sifa kweli, sifa na sifa, sifa kweli, sifa na sifa.
Sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Amina.
Amen.